Kwa ajili ya kuhamasisha sensa, na ushiriki ulikuwa wa timu kwa ngazi ya kata kwenye tarafa zote tatu. Watu walishindana, tusio na bahati tuliondolewa, na wale wenye bahati wameingia nusu fainali. Lakini lengo kubwa la kuanzisha mashindano haya ni kuhamasisha wananchi zoezi zima la kushiriki kuhesabiwa kwenye sensa. Kama ambavyo mnatambua kwamba serikali yetu kila baada ya miaka 10 nchini huwa tunafanya sensa ya watu na makazi. Lengo hasa la kufanya sensa, kwanza kutambua idadi halisi ya wananchi ya Watanzania tulioko nchini. Lakini lengo la pili ni kutaka kutengeneza mipango mizuri kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ili tupate maendeleo yaliyo sahihi, lazima wananchi tujitokeze kuhesabiwa, tujue takwimu sahihi ya wananchi wakoje, ili serikali sasa iweze kupanga mipango kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wake. Kwa hiyo zoezi la sensa litafanyika siku ya tarehe 23. Usiku wa kuamkia siku ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23, wananchi wote watakaolala kwenye nyumba, mkuu wa kaya utatakiwa uhesabu. Tunataka tupate taarifa zao sahihi, kwa sababu zoezi la sensa litafanyika siku ya tarehe 23 pekee. Tarehe 23 tutaanza, lakini pia kutakuwa na siku 6 zingine kwa ajili ya kuhesabu watu, kwa ajili ya kupita nyumba hadi nyumba. Sasa siku hizo 6 za kupita nyumba hadi nyumba, makarani wa sensa watafanya kazi ya kuuliza maswali. Kwa hiyo tunataka mkuu wa kaya, jambo la kwanza, uwe na orodha kamili ya watu wote waliolala usiku wa tarehe 22 kuamkia tarehe 23. Lakini jambo la pili, uwe na taarifa zao sahihi kwa maana ya umri, tarehe ya kuzaliwa, kiwango chao cha elimu, jinsi na lakini pia uhakika wa mambo mengine yale muhimu ambayo karani wa sensa atakuwa amekuuliza. Pamoja na hayo, tunahimiza sana wananchi, taarifa hizi ni za kwetu, lazima tujitokeze kwa wingi na asitokee mtu wa kutupotosha kwa ajili ya zoezi hili la sensa. Lakini mara hii serikali imejipanga vizuri, imewaita viongozi wote wa vyama vya siasa, imewaita viongozi wa dini na taasisi zingine pamoja na viongozi mbalimbali. Tumeelimishwa kuhusu umuhimu wa sensa, na sisi kama viongozi sasa wajibu wetu kuwaambia wananchi kwamba zoezi hili ni zoezi muhimu kwetu, tunatakiwa tujitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa siku hiyo ili serikali yetu iweze kupanga mipango ya maendeleo. Huo ndio utaratibu wa nchi yetu na huo ndio utaratibu wa dunia. Lazima tufanye sensa kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo tunawaasa na tunawasihi wananchi wa wilaya ya Liwale kwa ujumla wenu mjitokeze kuanzia siku ya tarehe 23 kuhesabiwa pamoja na zile siku zingine 6 ambazo makarani watatembea kwenye nyumba zetu, kwa sababu makarani siku ya tarehe 21 watafika kwenye vituo vyote, kwenye vitongoji vyote vya kuhesabia sensa. Siku ya tarehe 22 watapanga utaratibu wapi wataanza na wapi watamaliza. Kwa hiyo nyie mtakaobahatika kupitia siku ya tarehe 23 mtoe taarifa hizo, na wale wengine ambao hawatabahatika siku ya tarehe 23 kuanzia tarehe 24, 25, 26, 27 na 28, basi na nyie mtoe ushirikiano wa kutosha. Mwenyewe mkuu wa kaya kama hutakuwepo, basi unaweza ukamwachia mtu mwingine mwenye uwezo wa kutoa maelezo sahihi na mwenye uwezo wa kujibu maswali kutokana na maswali atakayoulizwa na karani wa sensa. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi na ya kuzingatia. Sasa kuna swali moja kubwa ambalo huwa tunaulizwa, hivi mkuu wa kaya ni nani? Kama mimi na kaya yangu niko hapa na watu, lakini na watoto wanajitegemea kidogo, hawajafikia umri wana wao kuwa na kaya zao, wakawa na vibanda pembeni. Tunasema kaya ni ile ya watu ambao wako pamoja, wanajitegemea na wana mtu mmoja wa kumtegemea kwa ajili ya kupata mambo yote ya msingi. Wewe kama kijana uko pembeni una kibanda chako, lakini mkuu wa kaya atakuhesabu kwenye kaya yake. Kama wewe dada uko pembeni kidogo, na wewe utahesabiwa kwenye kaya ya yule mzazi aliyoko. Lakini kwa wapangaji, watu wote waliopanga kwenye nyumba na wale wanaojitegemea, wewe mpangaji ni mkuu wa kaya kwenye chumba chako ulichopanga, hautahesabiwa na baba mwenye nyumba ulio mpangaji wako. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ya kuzingatia. Natoa wito kwenu tujitokeze kwa wingi ili haya mambo yaende vizuri.